Naamini imempendeza Bwana, imempendeza Mungu Injili ya Kristo Yesu isikie mahali hapa. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, neno lako liweke wakfu mahali hapa sawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba tukiamini, amina. Kitabu ni Yona, Yona 1 mstari wa 3. Lakini Yona alimkimbia Bwana na kuelekea Tarshish. Alishuka mpaka Yafa, ambapo alikuta meli iliyokuwa imepangwa kuelekea bandari ile. Baada ya kulipa nauli, akapanda melini na kuelekea Tarshish ili kumkimbia Bwana. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Yona hakutaka uso wa Bwana. Yona hakutaka kuenda ile njia ambayo Mungu alikuwa anamuongoza. Yona hakutaka mambo ya Bwana. Yona mkazi wa Nairobi, Yona hakutaka mambo ya Bwana. Nairobi haina tofauti. Nairobi haina tofauti. Nairobi inamkimbia Bwana. Nairobi inamkimbia Bwana kama Yona. Yona anamkimbia Bwana. Yona anakimbia uwepo wa Bwana. Watu wa Nairobi wanatii neno ipasavyo. Umalaya uko Nairobi, usherati uko Nairobi, chuki ziko Nairobi, mimba zatolewa Nairobi, ufisadi uko Nairobi na kwengine pia. Tear gas Nairobi, watoto ambao watii wazazi wengi wako Nairobi. We ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Wazazi ambao watii mamlaka, wazazi na watoto wao ambao watii mamlaka, tuko hapa Nairobi. Nairobi inamkimbia Bwana. Je, uko hivyo wewe? Wewe unachangia hilo ama wewe ni ule tofauti? Nairobi imeoza mbele za Bwana. Tabia ya Nairobi inanuka mbele za Bwana. Jichunguze uko vipi, na mimi nijichunguze. Nairobi namkimbia Bwana vile Yona alikuwa anamkimbia Bwana, haina tofauti na Nairobi. Uovu wa Nairobi ni mwingi, mimba nyingi zinatolewa Nairobi, vita vingi, vita vingi ni Nairobi. Serikali Nairobi, serikali, vita, vita, vita. Wewe unachangia hilo, mkazi wa Nairobi unachangia hilo. Yona anakimbia Bwana. Mtu yote ambaye anaishi maisha machafu, life of disobedience, life of disobedience, hiyo ni sawa na Yona, hiyo ni sawa na Yona, hiyo ni sawa na Yona. Disobedience, disobedience, disobedience. Maisha gani unaishi? Maisha unaishi practically, maisha unaishi practically yanampendeza Mungu? Maisha unaishi kila siku yanampendeza Mungu? Maisha ya disobedience, kukimbia uso wa Bwana, kukimbia uso wa Bwana. Mungu anataka repentance. Mungu anataka toba. Mungu anasema tubuni. Mungu anasema geuka, geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka, geuka. Maisha gani unaishi?
Kuna tabia ambazo Mungu hawezi vumilia, ndio maana ameweka moto. Kuna tabia ambazo Mungu hawezi vumilia, ndio maana ameweka moto. Nijiangalie ni tabia gani? Kuna tabia Mungu hawezi vumilia. Mungu ameandika kwa maandiko yake tabia ambazo hawezi vumilia. Kuna tabia ambazo Mungu hawezi vumilia, ameziandika hapa. Galatians, Wagalatia 5, Wagalatia 5:19. Watu ambao wanatenda uchafu, watu ambao wanafanya uchafu, Mungu anaweka jehanamu. Mungu anaweka jehanamu. Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:19. Hii ni sawa na kumkimbia Bwana. Mtu yote ambaye anaishi maisha haya anamkimbia Bwana. Maisha ya disobedience, maisha ya disobedience. Yona anakimbia uso wa Bwana, Nairobi inakimbia uso wa Bwana. Uchafu. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya, nayo ni haya: usherati. Nairobi imejaa usherati. Nairobi imejaa usherati. Usherati ni umeoa, umeoa, wamwacha mke wako, washiriki tendo la ndoa na kisirani mwingine. Nairobi wamejaa washerati. Wataka kuwa mmoja wao? Wataka kuendelea kuwa mmoja wao? Ama ni mmoja wao alafu unawacha? Wagalatia 5:19, usherati. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Je, wewe unafanya usherati? Umeolewa? Umeolewa, wamwacha mke wako, wamwacha mume wako, walala na kisirani. Wewe ni msherati. Washerati, washerati, wazinzi. Nairobi imejaa wazinzi, wazinzi. Sex, sex before marriage, wazinzi. Mungu anasema mzinzi haioni paradiso. Mzinzi awache, mzinzi ageuke kutoka kwa uzinzi. Mzinzi, haujaolewa unalala na wanaume, we ni mzinzi, umekosa heshima mbele za Bwana. Hiyo ni kukimbia uwepo wa Bwana, disobedience. Mungu anasema usizini, haitabadilika. Usizini, haitabadilika. Watu wa Nairobi wanapenda kuzini kama mbwa. We ni mmoja wao? We ni mmoja wao? Oa, olewa, kaa kwa ndoa. Wacha upuzi ambao uko nao. We nani? Si uoe. Umefika umri wa kuoa, wafanya nini? Wafanya nini? Oa, olewa. Sex before marriage ni chukizo kwa Mungu. Yaani Mungu amekupatia pumzi. We nani? Akili iko kweli wewe? Akili iko? Mungu akuumbe kwa mfano wake, akupe pumzi yake, ukaimalize kwa uzinzi. Akili iko sawa? Akili iko sawa? You are running away. You are running away. Yona alikuwa anakimbia, Nairobi inakimbia. Wazinzi wamejaa Nairobi. Kama wewe ni mzinzi, kiri mbele za Bwana, wacha. Akuingii mzinzi huko. Huko.
Hujaolewa, unalala na wanaume tu, unalala na wanawake tu. Waweza ingia kanisani mara 1000 huko uingii. Repent. Repent. Amini Injili. Wacha uzinzi. Watu wakubwa mko na vitambulisho, si muoane. Hata mna akili. Mungu hajakupatia pumzi ulale na visirani Nairobi. Malaya ni nani? Malaya ni mtu ambaye analala zaidi ya wanaume. Malaya. Malaya wa kiume. Kama unalala na wanawake zaidi ya wawili, we ni malaya. Malaya. Ingia kanisani, mbinguni uingii. Unafinika finika nini hapa na kuna malaya wengi wanaingia chiana? Unafinika nini? Revelation 17, Mungu anasema aho malaya wa kiroho, na kuna malaya wa kimwili wamejazana. Hypocrisy. Uko kanisani na hujawacha kulala na wanawake na wanaume, alafu unaenda kuchukua sakramenti, unakula Holy Communion. Malaya, malaya, wacha. Kiri mbele za Bwana, wachana nayo. Mungu ako na nguvu ya kukubadilisha. Wewe ndio hutaki, umependa umalaya zaidi ya Kristo. Mungu anakupeana kwa malaya wako. Malaya amejaa hii street. Nairobi imejaa malaya. Nani anawapromote? Wanaume malaya, wanawake malaya.
Na wanaume.
Huku hakuingii malaya. Nani? Huku hakuingii malaya. Wacha hapa. Wacha. Utawacha vipi? Nitaacha vipi? Kiri mbele za Bwana. Kiri. Soma neno. Soma neno. Tii Injili ya Yesu Kristo. Waishi maisha gani wewe? Worthless. Waishi maisha machafu kabisa na umeridhika consciously, constantly, comfortable, progressively. Maisha gani unaishi? You are running away. You are running away. Wakimbia uso wa Bwana. Kuangalia pornografia. Kuangalia pornografia. Yesu alisema Mathayo 5, Yesu alinionya na nakuonya. Mathayo 5:27, mtu yote ambaye anamwangalia mwanamke, mtu yote ambaye anamwangalia mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Unaangalia pornografia mara ngapi? Wewe. Unaangalia pornografia mara ngapi? Unazini kwa moyo. Una ugonjwa. Una ugonjwa. Na Yesu peke yake. Yesu peke yake ndo atakuweka huru. Yesu peke yake. Yesu peke yake ndo atakuweka huru. Una ugonjwa wa dhambi. Una ugonjwa wa dhambi. Umezaliwa nayo. Nimezaliwa nayo ugonjwa wa dhambi. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Walevi hawaingii paradiso. Walevi. Walevi. Yule mlevi alielewa 1960 na mlevi wa leo maisha yao yako sawa. Wote hawana meno. Wote wananuka pombe. Wote maisha yao ni ya dhiki. Wote ni kuanguka kwa mitaro. Maisha yao yako sawa. Amka. Amka. Hakuna mlaji miraa anaingia huko, hakuna mvutaji sigara wala muuzaji anaingia paradiso. Paradiso ni safi ya watakatifu kwa neema kupitia imani na kuishi maisha matakatifu daily, daily. Waishia nini wewe na mimi? Waishia nini? Yona alikuwa anakimbia. Yona alikuwa anakimbia. Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana, utakatifu. Kama unaishi maisha machafu unakimbia uso wa Bwana.
Wewe ni mkimbizi, wewe nani? Wewe ukiwa kwa usherati unamkimbia uso wa Bwana. Wacha, wacha. Walevi hawaingii paradiso. Watu ambao wanaabudu sanamu, watu ambao wanainamia sanamu, watu wote wanaoinamia sanamu ya Maria hawaingii paradiso. Mungu anasema waabudu sanamu. Hakuna mtu anainamia, hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso. Je, ni wewe? Wacha, wacha. Hiyo ni idolatry, hiyo ni idolatry. Mungu ameiandika hapa. Nani amemwona Maria? We nani? We ambaye unamchonga Maria umemwona? Wewe unavuta bangi zako, unaenda kutengeza kinyago, alafu wewe una akili unakuja kuinamia. Wewe ushamwona Maria? Ushawahi kumwona Maria? Haujamuona? Ni mtu anavuta bangi yake, anaenda kutengeza kitu chake, wewe unakuja unainamia. You are running away from the presence of God. Yona, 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 Mungu anataka toba, repentance, repentance, kutambua kosa, kulikiri na kuliwacha na kuweka imani, faith, na kuweka imani, faith kwa kazi ya Yesu Kristo. Uoshwe, uoshwe. Waishi maisha gani?
Mara Kasarani.
Waishi maisha gani? Yaani ukose ufalme kwa sababu ya miraa, akili iko sawa kweli? Ukose ufalme kwa sababu ya sigara, pombe, kutokuamini. Ukose kukanyaga barabara ya dhahabu, ukose kukanyaga barabara ya dhahabu kwa sababu ya mwanamke, ukose kukanyaga barabara ya dhahabu kwa sababu ya mwanaume. Hakuna mwanaume ana sura nzuri kama dhahabu. Sijaona mwanamke mwenye sura nzuri kama dhahabu. Dhahabu inastahili zaidi. Nisikose kukanyaga barabara ya dhahabu kwa sababu ya mwanaume ama mwanamke ambaye ni kisirani. Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana. Mungu ni mtakatifu, anataka obedience. Mungu anataka obedience, si kupeleka mili tu kanisani na matendo ni machafu. Mungu anataka obedience. Mungu anataka obedience, anataka hiyo. Washerati, ufisadi, usherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, faraka, fitina, uzushi, usda, ulevi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mambo hayo. Yesu aliyekuwa msalabani, Yesu aliyekuwa msalabani kuosha dhambi tuliorithi kwa Adam. Yesu aliyekuwa msalabani kuosha dhambi tuliorithi kwa Adam na zile ambazo tumetenda maovu. Yesu aliyekuwa msalabani kwa nini? Ili Nairobi iache umalaya. Yesu aliyekuwa msalabani kwa nini? Ili Nairobi iache usherati. Yesu alikuwa msalabani kwa nini? Nairobi watu wasilewe. Dhambi ya Adam ikatolewa. Unaishi maisha kama mbwa, maisha kama swine. Jiite mkutano wewe, wewe, wewe. Jiite mkutano, jiite mkutano, jiite mkutano, ujiulize, ujiulize, wakimbia uso wa Bwana kwa kukimbilia uovu, ama unasongea kwa uso wa Bwana kwa kuondoka kwa uovu?
Jiite mkutano. Kukimbia uso wa Bwana ni kukimbilia maovu. Disobedience. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa. Ni habari njema, ni habari njema kwa mtu ambaye ameona dhambi zake. Mtu ambaye ameona dhambi zake ni habari njema. Yesu alitolewa. Damu ya Yesu haikumwagika bure. Damu ya Yesu haikumwagika bure. Ilimwagika inioshe, ikuoshe, ili usiishi maisha machafu. Golgotha Yesu alivuja damu. Mitume wengine hawakuvuja damu. Mitume hawakuvuja damu. Yesu alivuja damu kwa kichwa. Yesu alimwaga damu kwa kichwa. Mawazo yako na yangu machafu, Yesu akamwaga damu kwa mikono. Maovu tumetenda kwa mikono, Yesu akamwaga damu kwa miguu. Njia zetu mbaya, njia zako mbaya ambazo hazipendezi mbele za Bwana, zangu mbaya. Njia Yesu aliyekuwa misumari miguuni. Yesu alidungwa mkuki. Moyo wa Yesu Kristo ulidungwa mkuki. Dhambi uliorithi, dhambi niliorithi kwa Adam ilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Maisha gani unaishi? Maisha gani unaishi? Mungu anataka toba. Wafisadi watubu. Kizazi ambacho hakitii wazazi kigeuke. Njia zako mbaya, kila mimba unaipata kwa uzinzi unaitoa. Utoaji wa mimba, machafu tu, machafu tu. Masturbation. Geuka. Genesis 38. Genesis 38. Genesis 38 verse 9. Dhambi ya masturbation iko hapo. Genesis 38. Genesis ni Mwanzo. Mwanzo 38 mstari wa 9. Masturbation. Kuna mtu anaitwa Onan. Onan alifanya masturbation, anatumia Tamar, anamtumia Tamar, anamwaga chini uzao wake. Mungu alimuua. Uchafu Mungu hapendi. Hiyo ndio maisha yako. Genesis 30, 38 9 10. Soma uone. Hiki kizazi cha Nairobi kinapenda masturbation, kuangalia pornografia, uchafu. Oshwa, oshwa, ondoka katika huo uchafu, ondoka, ondoka kwa uchafu huo. Mungu hapendi dhambi.
Acio matikũrĩ.
Mungu hapendi dhambi. Ndio maana iliwekwa kwa Yesu Kristo. Mungu alimhukumu Yesu kwa ajili ya dhambi zako. Ni aje leo nataka kuendelea nazo? Dhambi zilifanya Yesu amwage damu, jasho la damu, dhambi, usherati ambao unachekacheka, uzinzi, ulevi, uchawi, dhambi tuliorithi kutoka kwa Adamu. Tangu tumboni tumerithi dhambi, ilimliza Yesu Kristo hizo dhambi. Ni aje leo una find pleasure katika hizo sin? Maanisha something is not right with you. Repentance. Repentance. Faith. Dhambi uliorithi kutoka kwa Adam bila tendo lolote lihukumiwe. Matendo maovu umefanya against the laws of God zihukumiwe. Mungu aweke righteousness yake ndani yako. The righteousness of God iwekwe ndani yako, uishi maisha masafi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ya Nairobi si mji mzuri machoni pa Bwana. Nairobi ni mji ambao umejaa walevi, umejaa uzinzi, watu wanapenda uzinzi, watu wanapenda usherati Nairobi hii. Wajua ukweli, unajua conscience, dhamira yako inakwambia hii ni kweli. Manake wewe unapenda hiyo. John alikuwa anakimbia, anakimbia, anamkimbia Bwana. Wewe uko Nairobi unafanya uchafu huo. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ugeuke. Dhambi za Nairobi zimefika mbele za Bwana.
Mungu anataka mwanadamu ageuke. Repentance. Mungu anataka watu wageuke. Watu hawajali, wanapenda dhambi kweli. Nairobi ni mji muovu. Usherati Nairobi ni kitu cha kawaida. Mwanamke kulala na mwanaume ni kitu cha kawaida Nairobi. Eti ninyamaze? Shindwe pepo mchafu wewe. Nairobi ni mji mchafu, si mji msafi. Hauna hofu ya Mungu. Ni mji ambao watu wanapenda kumangana. Nairobi. Nairobi si mji msafi. Ni watu, wazazi, watoto hawatii mamlaka. Hawatii mamlaka. Nairobi. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Mungu ni mtakatifu. Yona alikuwa anamkimbia Bwana, hataki uwepo wa Mungu. Kuna watu wako hapo wanamkimbia Bwana. Ukija kwa Bwana lazima uache uovu. Kitabu tumesoma ni Yona na tunasoma ni Yona. Kitabu tunasoma ni Yona. Yona anamkimbia Bwana. Nairobi inamkimbia Bwana. Nairobi ni nani? Nairobi ni mimi na wewe. Wewe ni Nairobi. Wewe ni Nairobi. Maisha gani unaishi? Ya kumkimbia Bwana? Ya kukimbia uwepo wa Bwana na kukimbilia dhambi? Yona alikuwa anamkimbia Bwana kwa nini? Disobedience. Disobedience. Watu hawataki amri za Mungu. Watu hawataki kuongozwa na neno la Bwana, wanataka flesh, flesh. Watu wanataka flesh, wataka kulewa, wataka kwenda dansi ufanye upuzi, wataka kuangalia pornografia, wataka sex without marriage, wataka sex out of marriage, wataka matusi, wataka ulewe. Nairobi, Nairobi. Kitabu ni Yona. Yona 1:3. Yona 1:3. Lakini Yona alikimbia, Yona alikimbia, Yona alimkimbia Bwana. Yona alimkimbia Bwana. Kumkimbia Bwana inamaanisha anakimbia, anaenda live, anaishi maisha ya disobedience. Kama unaishi maisha ya disobedience, unamkimbia Bwana. Maisha ya disobedience. Vijana hawataki kuoa, lakini wanataka tendo la ndoa. Shame on you. Shame on us. Nairobi. Wataka nani? Wewe. Wataka ngono, wataka ngono, lakini hutaki kuoa. Shame on you. Hata wewe nani? Hauna aibu wewe? Hauna aibu wewe? Ndoa nani? Wataka ngono lakini hutaki ndoa. Jiite mkutano, uko na kasoro. Niko na kasoro kama nafanya hivyo. Na baada ya ndoa, na baada ya tendo la ndoa wapata mtoto aitoa. Kama unajua utafanya abortion, kwa nini unafanya sex? Wewe. Wewe. Kama unajua utafanya abortion, kwa nini unataka sex? Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ugeuke. Mlevi haingii paradiso, unalewa. Hii ni woni. Mungu anasema nawaonya. Nawaonya, Wagalatia 5 mstari wa 19. Nawaonya, hautaendelea kulala na mwanamke kila siku ukiweka mimba akitoa. Haitaendelea. Nawaonya. Nairobi. Nairobi. Waishi maisha gani? Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana. Hii hayo ndio maisha yako? Running away from the presence of God. God ni holy. Ni wakati gani utajua unakimbia away from God? Ni wakati unaingia katika sin. Mtu yote ambaye anaishi maisha ya disobedience anakimbia the presence of God. Na huyo mtu si muda mrefu atakufa. Atakufa. Yona 1 mstari wa 3. Lakini Yona alimkimbia Bwana. Yona alimkimbia Bwana. Yona alimkimbia Bwana na kuelekea Tarshish. Alishuka mpaka Yafa, ambapo alikuta meli iliyokuwa Imepangwa kuelekea bandari ile. Baada ya kulipa nauli, akapanda melini na kuelekea Tarshish ili kumkimbia Bwana. Kuna watu Nairobi wanaishi maisha ya kumkimbia Bwana. Hapa kuna watu wako kwa masturbation hapa. Hapa kuna watu wanafanya sex without marriage. Hapa hapa hivi. Hapa kuna usherati. Hapa kuna usherati. Mungu anataka repentance. Mungu anataka repentance, kutambua kosa, kulikiri mbele za Bwana na kuachana nalo. Hawezi jua hii ndio chance yako ya mwisho. Mahali repentance inahubiriwa kuna vitu viwili, salvation ama damnation. Mahali toba inahubiriwa, either usikie ubadilike uishi, ama uendelee, Mungu akuhukumu. Mungu atakuhukumu very soon. Mtu yote ambaye analala na mwanamke ambaye hujaoana naye, akifa anaingia jehanamu. Kama imekuwa practice yako, kiri mbele za Bwana, wachana nayo. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu tumboni. Hiyo ndio kitu utafanya. Lakini Mungu anakuambia kuko na njia ya kuondoka hapo. Kuna njia ya kuondoka kwa dhambi. Kuna njia ya kuondoka kwa disobedience. Kuna njia ya kuondoka. Na ukiendelea kuishi maisha machafu utakufa, mwisho utaingia jehanamu. Mungu anataka toba. Are you running away from the presence of God kwa kukumbatia uchafu? Weza kuwa kanisani mara elfu na utoe sadaka na uvunje madhabahu na ujiwekee chumvi, ujiwekee sukari, ujiwekee maji na ukaingia jehanamu. Kwa nini? Matendo yako maovu. Your daily life. Your daily life, your daily life. Life yako daily ina reflect the presence of Christ. Maisha yako ya kila siku yana nani? Yana reflect. Maisha yako yana reflect the life of Christ. Yesu hakunywa pombe, wewe unakunywa unafikiri utaingia paradiso. Haiendi hivyo. Nani? Haiendi hivyo. Galatians 5, Galatians 5:19. Galatians chapter 5 verse 19. Walevi wanaingia jehanamu, hawana urithi paradiso. Mungu anataka repentance. Are you running away from the presence of God kwa kukumbatia uovu? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Damu ya Yesu haikumwagika bure. Damu ya Yesu ilimwagika. Damu ya Yesu ilimwagika. Dhambi za mwanadamu zioshwe. Waishi maisha gani leo? Maisha unaishi yanafanana na ile damu ilimwagika. Maisha unaishi kila siku yako na obedience ama yako na disobedience? Waishi maisha gani? Wewe ni mwanaume hujaoa, unalala na wanawake tu, alafu natarajia ukifa uandikiwe kwa kaburi lako rest in peace, na rest in peace. Haiwezekani. Mungu ni mtakatifu, God is holy. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni righteous, hafanyi uchafu hata kuruhusu. Confess your sins, turn away from them, weka faith kwa Christ, ishi maisha masafi. Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana. You running away from the presence of God. Mtu yote ambaye anaishi a life of disobedience, a life of disobedience, huyo mtu ana run away from the presence of God. Mungu anataka toba. Mwanamume yoyote ambaye analala na wanawake zaidi ya wawili ni malaya. Huyo ni wewe, huyo ni wewe. Mwanamume ama mwanamke yoyote ambaye analala na mwanamke ama mwanaume ama mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke ni malaya mbele za Bwana. Unalala na wangapi? Wacha hypocrisy, hypocrisy, hypocrites, hypocrites. Wasimama mbele za Mungu na tu waishi maisha, waishi double life, double life. Nani wampendeza nani? Wampendeza nani? Ukiishia double life, waishi double life, double life, wampendeza nani? You cannot serve two masters. Wajidanganya mwenyewe.
Jumapili uko kanisani, Jumatatu uko wapi? Nani? Wacha hypocrisy. Wacha hypocrisy. Kama uko moto, kuwa moto. Kama wewe ni malaya, kuwa malaya. Revelation inasema hivyo. Muovu aendelee kwa uovu, mtakatifu akae kwa utakatifu, mwenye haki aendelee kutenda haki. Wacha kuwa vuguvugu. How can you serve the devil and Christ at the same time? You cannot. Hypocrisy. Watumishi pia wako hivyo. Watumishi ni watumishi wengi. Mungu anawaonya hypocrisy. Uko na double life, double life. Kanisani waishi maisha mengine, nje waishi maisha mengine. Uko na double life. Hypocrisy. Mungu anataka repentance. Repentance. Mungu anatafuta sincerely seekers. Mungu anatafuta sincerely seekers. Am I one of them? Are you sincerely? Na moyo wako wamtafuta Mungu kweli sincerely? With holiness, righteousness. Na hutaki uchafu mwingine. Kama uishi hivyo, wewe ni hypocrite mbele za Bwana. You are a hypocrite. Hauwezi kuishi na two colors, wewe ni kinyonga. Wewe ulitengezwa kupitia image ya Mungu, wewe si chameleon. Jiite mkutano. Jiite mkutano. Jiite mkutano. Huwezi kuwa kanisani alafu uko club.
Yes, mchungaji.
Hauwezi kuwa kanisani alafu uko guest. Yule ambaye anapelekwa guest, yule ambaye anampeleka guest ni wale wako kanisani. Hypocrisy. Wewe ndio mlevi huku alafu waenda kanisani na ulevi hauachi. Yesu alikuja kwa walevi, lakini hakuja kuwaacha, kuwafanya waendelee kulewa. Yesu hakuja ku strength sin, alikuja kuhukumu sin ili uishi free from sin by grace through faith. What kind of life are you living? What kind of life are you living? Hakuna mtu mbaya kama ule mguu mmoja uko kanisani, mwingine uko nje. Kama ni kanisani, Yesu anakuambia lete your burden, bring your burdens. Lete usherati, uzinzi, ushoga, ulesbian. Yesu anakuambia bring them. Lete aibu yako. Yesu anasema ilete. Ataishughulikia msalabani na atakupatia faith na atakuosha, utakuwa clean. Zakayo alikuwa mchafu, alioshwa, alikuwa clean. Mary Magdalene alikuwa mchafu, alioshwa, alikuwa clean. Hatukuzaliwa clean, umezaliwa unclean. Mi nimelewa, nimeangalia pornografia, nimefanya masturbation, uchafu wote nimefanya, nimefanya fornication. Taja uchafu wote isipokuwa ushoga. Lakini Mungu ameniita akaniosha. Hauzaliwi msafi, hauzaliwi msafi, lakini are you ready to be changed? Uko tayari kuoshwa? Are you willing? Hiyo willingness iko kwa hati yako, hiyo willingness iko kwa hati yako. Ama ni kupeleka mwili kanisani tu, twende tu. Mungu anataka repentance. Mungu anataka toba. Wacha maisha ya kinafiki unaishi hapa Nairobi. Wewe nani? Wewe. Wacha kuishi maisha machafu. What kind of life are you living? Yesu hakufia dhambi nusu alafu akakuacha uendelee na nusu. Yesu alifia dhambi zote ili ugeuke kutoka kwa zote na uache zote kwa uwezo wa Mungu. What kind of life are you living? Maisha gani unaishi hapa Nairobi? Najua Nairobi imejaa malaya wengi. Nairobi imejaa malaya. Nairobi ni mji wa malaya. Nairobi ni mji wa mahypocrites. Si kitu cha kuficha, iko wazi. Nini utageuza? Nairobi ni mji ambao watoto hawaheshimu mamlaka.
Nairobi ni mji ambao wazazi hawaheshimu wa mamlaka, hawatrain watoto wao kwa njia za kimungu. Nairobi. Yona alikuwa anafanya nini? Disobedience. Yona 1 mstari wa 3. Lakini Yona alimkimbia Bwana na kuelekea Tarshish. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Yona alikuwa anamkimbia Bwana. Yona was running away from the presence of God. Unakimbia wewe kumkimbia Bwana ni kukumbatia dhambi. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Maisha gani unaishi? Mungu ni mtakatifu.